Kwingineko, hofu imetanda katika kijiji cha Escarpment eneo la Lari katika kaunti ya Kiambu kufuatia kisa cha mauaji ya mama mkongwe na kichwa chake kutupwa kichakani. Inaripotiwa kuwa genge moja la vijana limekuwa likiwalenga wanawake wakongwe na wajane wanaoishi peke yao na kuwahangaisha. Kama anavyotuarifu Ben Kirui, mshukiwa mmoja amekamatwa kuhusiana na mauaji hayo.
Simanzi na majonzi zilitanda katika boma la mwenda zake Lea Mwihaki, mama mkongwe mwenye umri wa miaka 76 ambaye aliuawa na mwili wake kupatikana nyumbani kwake, huku kichwa kikiwa kimetupwa ndani ya choo cha nyumba moja ambayo ilikuwa ikiendelea kujengwa. Wakazi wa kijiji hiki cha Escarpment eneo la Lari wakilia wasielewe yaliyomfika mwenzao.
Kichwa hiki kilipatikana asubuhi ya leo mahali ambapo mbwa wa kunusa alikuwa amekatalia na mwanakijiji ambaye anaishi katika eneo hilo na alikuwa msimamizi wa mjengo ambao ulikuwa unaendelea, akaona jambo ambalo si la kawaida katika choo.
It had been dumped. It was also wrapped in a green polythene paper bag.
Mauaji hayo yanafuatia ripoti za genge moja ambalo limekuwa likiwalenga wanawake wakongwe na wajane wanaoishi peke yao katika eneo hilo.
Wamama wakongwe wasusu sasa hata tunaombea Mungu awasaidie juu hawa vijana wanataka kuwamaliza.
Hatujui kama tulikipatiwa pesa ya wakuru, tusijui kama ni hiyo au ni nini. Kuwa mtu kama buli kumkata kichwa.
Kwa sababu huu si mtu wa kutoka Kisumu, huu ni mtu ambaye tu ametoka hapa area hii ya Escarpment.
Wanawake hapa wanadai kuwa genge hilo limekuwa likiwavamia nyakati za usiku na kuwafungia ndani ya vyumba vyao kabla ya kuwatendea unyama.
Tulinde hawa mama juu wako na shida mingi. Hata huyu mama yangu pengine nimpeleke kwangu akae, juu sasa akikaa pale atakufa na stress. Hivyo ndio nimeona.
Maafisa wa polisi eneo la Lari wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho huku wakimkamata mshukiwa mmoja ambaye anasaidia na uchunguzi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Hayo yakijiri, chifu wa kata ndogo ya Kasaka katika kaunti